Kuna baadhi ya mastaa hapa Bongo ambao wameamua kujitambua na kuwalea watoto wao vizuri kabisa, yaani wameamua kuwa nao karibu. Hiki kitu nimeona sio mbaya leo nikikizungumzia na nikakupa list ya mastaa ambao wanawajali sana watoto wao hapa Bongo, na moja kati ya hao mastaa ni Gigy Money. E bwana, Gigy Money tukiachana na mishe zake zote ambazo anazifanya, moja kati ya kitu ambacho anakizingatia sana kwenye maisha yake ni kumlea vizuri huyu mtoto Maira, yani anampenda, anamlea vizuri, anamzingatia kinoma noma. Nafahamu Gigy Money kwa mujibu wake, yeye ndo ambaye anatoa ada ya shule ya Maira, yeye ndo ambaye anamnunulia nguo Maira, yani yeye ndo ambaye anamzingatia Maira. Atafanya vitu vyote, lakini atahakikisha anapata time ya kukaa na Maira kwa ajili ya kuongea naye, kucheza naye and stuff. Yani ni mtu ambaye anamuelewa sana mtoto wake na napenda namna ambavyo wanaishi kwa pamoja. Yani ukiona wapo kwa pamoja, basi utaona wapo na furaha, wanaenjoy kwa pamoja. Yani Gigy Money kuna kitu ambacho anakifeel akikaa na mtoto wake Maira, na hapa walikuwa wanaimba nyimbo fulani hivi ya dini. Yani mimi baada ya kuiona hii moment nilipenda sana, na kuna maneno mengi sana ambayo Gigy Money aliyaongea na aliandika kwenye comment section hapo chini. Nataka nikusikilizishe tu namna ambavyo walikuwa wanaimba kwenye hiyo nyimbo wakiwa na furaha kabisa, mama pamoja na mtoto wake. What a fun moment.
Nani akatae?
So unaweza ukaona namna ambavyo wanaenjoy na wana celebrate kwa pamoja wakiimba nyimbo ya dini. Na kwenye comment aliandika, ameamua sasa wakupinga ni nani? Huu mwaka nimeelekeza nguvu yangu, nimeelekeza kwa Mungu na Maira. Na hakikisha unamjua Mungu, anajua elimu mengine atayajua utuzimani, yani akishakuwa, si ndio? Nampenda sana, nashindwa kujizuia hisia zangu kwa huyu binti. Alafu kwa nini watoto wakifika miaka 6 hawataki wadada wa kazi, hataki chakula nyumbani kwake, si ndio? Alikuja kuandika hivyo. So unaweza kuona namna gani anaelezea hisia zake kwenye mitandao ya kijamii, namna ambavyo anampenda mtoto wake Maira Mane. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Wema Sepetu. Sasa kwa upande wa Wema Sepetu, huyu mtoto ni wa Lola of course, lakini kwa siku za hivi karibuni wananzengo tumechukulia tu huyu ni kama mtoto wake, cause ni mtoto wa Whozu na Tunda. So nafahamu Whozu yupo kwenye mahusiano na Wema Sepetu, so huyu ni mama wa kufikia. Namna ambavyo anamlea huyu mtoto imekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Yaani ni tofauti namna ambavyo Tunda anamlea. Kuna video ambayo ilionekana kwenye mitandao ya kijamii, Tunda alikuwa amemshtua huyu mtoto mpaka akalia. So ile story watu walizungumzia sana na kusema kwamba Wema kuna namna anamlea huyu mtoto, anamlea tofauti kabisa, yani namna ambavyo anamgharamikia, kumnunulia mavazi, kumpeleka kwenye michezo, kumfanyia shopping na vitu kama hivyo, na namna ambavyo anaongea naye imekuwa ni moment ambayo watu wengi sana wanaifurahia.
Nani anaenda zake kuogelea? Eh? Eti Baby Lola? Unaenda zako wapi? Unaenda kulolelea?
So unaweza ukaona namna ambavyo anamuongelesha na namna ambavyo anaongea naye kiutaratibu na kiupole kabisa yani.
Round and turn around and turn around. Nani Baby Lola huyo amependesha zake? Nani kapendesha zake? Nani njoo uchukue na hii hapa ya kwako. Njoo uchukue na hii hapa. Hii hapa. Hii hapa ya nani?
So you can see mtoto ana enjoy kabisa kuwa na Wema Sepetu, na waga anamuita mama kabisa, yani anamuita mama Wema, usio. So tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama Irene Uwoya. Bwana Irene Uwoya sasa hivi amewekeza mapenzi yake kwa mtoto wake wa kiume Krish Ndikumana, and of course kuna namna yani anampenda sana, anaelezea feelings zake kwenye mitandao ya kijamii, na kama hii video ambayo aliweka hapa, alikuja kuandika kwenye caption "I love you Krish Ndiku", yani kuna namna anamuelewa na anampenda kinoma noma mtoto wake. Na sasa hivi I don't know ni kitu gani ambacho kipo kati yao, ni Amekuwa naye karibu sana huyu mtoto, yani kila picha ambayo unaiona ameposti Irene Uwoya, basi utaona yupo na mtoto wake Krish Ndiku. Ameamua kuwa naye karibu sana, na hii video iliwafurahisha watu wengi sana namna ambavyo alikuwa anaongea na mtoto wake. So huyo ni Irene Uwoya pia ambaye ameingia kwenye listi yetu na anaonyesha kabisa upendo wa dhati kwa mtoto wake, namna ambavyo anampenda, namna ambavyo anamjali, si ndio? Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama Billnass. Bwana ni baba wa wasanii, naweza nikasema hivyo kwa watoto. Yani kuna namna anamlea mtoto wake mpaka watu wanasema kwamba Nandy apunguze basi kumfanya Billnass amhudumie mtoto kama hivyo, yani anamlisha, anambeba. Unaweza ukaona kama picha hii hapa ambayo ilikuwa inamuonyesha Billnass akiwa amembeba Naya Bill. Yani kuna namna watu wengi sana walishangazwa, yani ni kitu gani ambacho kimefanya Billnass ambebe hivyo, kwa tunafahamu kuna house girl humo ndani ambaye anahusika na masuala mazima ya kumzingatia mtoto, kumbeba, kumlisha, lakini Billnass ameamua kufanya hivyo vitu vyote mwenyewe. Akiwa nyumbani lazima utaona anamlisha mwenyewe. Yani huu ni upendo wa dhati kabisa kwa Billnass kwa mtoto wake, na inaonesha alikuwa anatamani kupata mtoto kitambo sana. Mpaka kwenye caption ambazo zinaandikwa kwa huyo mtoto inaonekana kabisa mtoto ameonyesha mapenzi yake ya dhati kwa Billnass. Yani kuna namna mtoto amempenda sana Billnass, namna ambavyo anamzingatia na namna ambavyo anamjali. So Billnass ameingia kwenye list yetu na tumemtazama hapo. Tuangalie nafasi inayofuata. And of course hapa tunaenda kumtazama Diamond Platnumz. Bwana Diamond sasa hivi ameamua watoto wake ameamua kuwajali na kuwazingatia sana sasa hivi. Kitu ambacho na kinjoy ni kuona watoto wote wapo kwa pamoja. Amemtoa Kenya, amewatoa South Africa na kuwakutanisha pamoja. Unafahamu kwa muda mrefu sana Diamond hakuwa anakaa na hawa watoto, yani alikuwa anaenda kuwatazama tu kwa siku chache then anaondoka, lakini sasa hivi ameamua kuwachukua na kukaa nao kwa pamoja, na unaweza ukaona namna ambavyo watoto sasa hivi wanaenjoy, yani wanafanyiwa shopping, akienda kwenye show anawachukua. Mfano alienda Rwanda kwenye show akaenda nao, alienda Zanzibar kwenye show akaenda nao pia, na of course anaonyesha upendo mkubwa sana, anakaa nao kwenye swimming pool, anaogelea nao kwa pamoja. Tunafahamu Diamond Platnumz ana ratiba ngumu sana, lakini ni time yake kubwa ameitenga kwa watoto wake sasa hivi, na anaonyesha upendo wa dhati sana kwa hao watoto. Ni kitu gani ambacho umekienjoy zaidi kwa hao mastaa ambao wanawajali na kuwalea vizuri zaidi watoto wao? Niandikie kwenye sehemu ya comment, make sure subscribe na turn on alama notification. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.